Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi kizuri, kipindi ambacho ni cha sifa. Takuwa tunasifu tu. Baba ni asante, Mungu we ni muweza. Katika kipindi cha leo, katika kuhimizana kupitia kuimba, kupitia na maombi, Baba ukajidhihirishe katika mawazo yetu, katika kila jambo tunalolifanya Baba, ukatujalie ushindi hata tunapoimba, ukajidhihirisha kwa uimbaji, ukasikia sauti hii na ukalete ufanisi katika kila hitaji ambalo tuko nalo. Ni kwako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Ni vizuri sana kuimbia Mungu, kuweza kusifu Mungu kupitia sifa, kwa sababu Mungu anapenda kusifiwa kupitia nyimbo, kumtegemea Yesu, wimbo ambao naupenda sana. Sijui wewe unategemea nani? Omwana wa Enock, nategemea Yesu. Napenda tukamtegemea Yesu, tuweze kumtegemea Yesu, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake, nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami tawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona dhabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Amen. Mpendwa mtazamaji, niko na wingi wa matumaini tu ya kwamba wakati ninafanya uimbaji kama huu, wakati ninamsifu Mungu kupitia wimbo huu, wimbo ni mahubiri, kumtegemea Yesu Mwokozi, kumtegemea Yesu Mwokozi. Kila wakati wanakuuliza unamtegemea nani? Tumtegemee Yesu Mwokozi. Na ujumbe ni ujumbe mpya katika maisha yetu, na ni ujumbe ambao hauna tukutuku, hauna hata milima yoyote. Ujumbe uko straight kwa point, kumtegemea Yesu Mwokozi. Tutafanya nini watu warudi kumtegemea Yesu? Tutafanya nini kama watumishi wa Mungu?
Tutafanya nini watu warudi kumtegemea Yesu? Mpendwa, unafanya nini mpaka huwezi jipata unamtegemea Yesu? Huwezi. Yaani wakati Lazaro aliaka, wakaitisha mandugu na madada, wakaitisha watu, wakaitisha Yesu, wakamwambia Yesu, kuja ukaokoe rafiki yako. Yesu akawaambia nitakuja. Hawakumtegemea Yesu. Hii roho ya kutomtegemea Yesu haikuanza sasa. Ukijipata uko na taabu kama hii ya kutokumtegemea Yesu, inabidi uombe sana. Uombe sana ndugu, uombe sana dada. Hawakumtegemea Yesu. Alisema nitakuja. Hata paka Yesu anapodelay, unajua Yesu alijua ya kwamba angeenda immediately, imani ya watu haingefika pale. Yesu anajaribu kuja kama amechelewa kwa siku 3 tu. Yaani kwa Yesu mtu akiaka siku 3, yaani kwake huyo mtu hajaaka, Yesu anafufua. Sijui wewe umekufa siku ngapi katika maisha yako. Kuna watu tunatembea lakini tumeaka. Kuna watu wamekufa. Kuna mtu amekufa hata akaambiwa na mchungaji, tulia tu, Mungu atakuponya, tulia tu. Watu siku hizi mbona msikizi wachungaji? Mbona usikizi mchungaji wako? Huyu mchungaji ambaye uko na yeye ni mtu ambaye ana represent mtu. Huyu ni mtumwa, ako na ujumbe. Anapokuambia umtegemee Yesu, wewe unaona kama anakuchelewesha. Wakaona Yesu amechelewa. Kizazi kikani hiki? Ndio unasikia akisema, enyi kizazi cha nyoka, utoke pale. Ni roho gani inayokufanya huwezi kumtegemea Yesu? Tumtegemee Yesu. Wakati mnaambiwa na watumishi wa Mungu tumtegemee Yesu, wewe unataka kutegemea sijui nini? Wewe unataka utegemee nini? Uko na hitaji gani ikiwa Yesu anafufua? Hii ilikuwa inadhihirisha ya kwamba hata kiake namna gani, hata kama umeaka kwa imani namna gani, hata kama maisha yako yamekufa namna gani, Yesu ako na ufunguo wa kufungua milango. Yesu aliingia mpaka kuzimu kufungua huko. Hakuna mahali Yesu anaweza shindwa kufika. Mpendwa, tumtegemee Yesu tu. Wimbo inasema tumtegemee Yesu. Mwana Enock anasema tumtegemee Yesu. Yesu alisema mwenyewe tumtegemee, tumtegemee. Tuweze kumtegemea huyu Yesu. We unafanya nini ukakosa kumtegemea Yesu? Watu siku hizi wanaanza kutegemea mali yao. Unapotegemea mali, hujui mali ni ya nani. Mbona usitegemee vya Yesu? Yesu alipoulizwa kama ni halali kulipa kodi, kulipa fedha, kulipa ushuru, tunaona Yesu akijidhihirisha pale katika ushujaa. Na sijui wewe hapo unategemea nani wakati tunafika kwa hiyo kiwango? Yesu akaitisha, leteni sarafu. Wakati unaangalia pesa iko na sura ya nani? Kuna pesa yote ambayo iko na sura ya Mungu? Kuna pesa ambayo imechorwa sura ya Yesu? Kuna shamba ambayo imechorwa sura ya Yesu? Kuna baiskeli ambayo imechorwa sura ya Yesu? Kuna gari ambayo imechorwa sura ya Yesu? Hicho kitu ambacho uko nacho, je, ni cha Yesu? Kilitoka ni cha mbinguni ama ni cha hapa ulimwengu? Yesu anajibu akisema, mupee Kaisari vya Kaisari, tupee Mungu vilivyo vya Mungu. Vilivyo vya Mungu ulivyo navyo ni vikani? Ni imani, imani hii, imani ambayo uko nayo, imani ambayo uko nayo, mwili ambao uko nao ni wa Yesu, wa Mungu. Tupee Mungu imani yetu, tukapee Mungu imani yetu. Yesu anasema mkapeane vya Mungu kwa Mungu. Ni nini hiki ambacho uko nacho ndugu? Ni cha Mungu, ni unapea Kaisari. Mungu anaitisha vyake.
Ni nini unafanya mpaka vya Mungu unapeleka kwa Kaisari? Ni nini unafanya mpaka vile ambavyo Yesu akatofautisha? Yesu akatofautisha, akachukua, akaitisha fedha, akasema nipeni nikaonyeshe. Wakatoa ile noti, ikaonekana iko na mchoro. Huo mchoro haukuwa wa Mungu, huo mchoro haukuwa wa Yesu. Ni mchoro gani uko nao baba? Ni mchoro gani uko nao dada? Ni mchoro gani uko nao mchungaji? Ni mchoro gani? Ni mchoro gani uko nao? Mchoro ambao si wa Mungu. Chungana na mchoro wa Mungu. Mungu ako na mchoro wake. Mchoro wa Mungu ni imani. Mchoro wa Mungu ni kumtegemea, na iko very clear. Tumtegemee Yesu, tumtegemee. Kumtegemea Mwokozi kwangu ni tamu kabisa. Wakati unapata mtu ako na tatizo, ako na hitaji, hata tunaombea, wakati naombea watu, wakati nakuombea pale kwa mtandao, ukinifuatilia na imani yako haiko pale, hata usi waste time. Wakati hauna wakati wa kumtegemea Yesu, kumtegemea Mwokozi, usi waste time yako, hatutaona muujiza hapo, ni kujitanganya bure. Kama unategemea vya ulimwengu, my friend, utaendelea kuwa wa ulimwengu, utaendelea kusumbukana na ulimwengu, hakuna itakuwa. Yesu akatofautisha, anayemtegemea Mungu, vya Mungu tupee Mungu, vya Kaisari, vya ulimwengu vya Kaisari, vya ulimwengu ni vya ulimwengu. Unapata saa ingine tunaomba Mungu vitu vya ulimwengu vikapa. Yesu akatofautisha, tuaminie Mungu na kumuomba vilivyo vya Mungu, tumtegemee Mungu, lakini vya ulimwengu tusivitegemee. Tuweke vya Kaisari, vya ulimwengu tupate kwa ulimwengu, bali vya Mungu tusiti kumtegemea Mungu, na ataweza kutupea. Wakati unategemea Mungu, atakupea vilivyo vyake ambavyo vinatoka kwake, kumtegemea Yesu. Yesu alienda kuandaa. Yesu ako mbinguni, ameandaa vitu, ameandaa mali. Yesu ameandaa mali, anauliza hii mali atapea nani? Nani amemtegemea? Nani anategemea Yesu? Nani anategemea Yesu sasa? Nani anataka mali ya Yesu? Nani anataka uzima wa Yesu? Nani anataka furaha ya Yesu? Ni nani huyu anataka furaha ya Yesu? Ni nani anataka furaha ya ulimwengu? Kama unataka furaha ya ulimwengu, utapata kwa ulimwengu. Ukitaka furaha ya mbinguni, utapata kwa Yesu. Nani huyu anataka furaha ya Yesu? Furaha ya umilele, furaha ambayo haiishi. Wakati Yesu anakupokea, anapokea mahitaji yako. Ni nini hiki unahitaji Yesu akaweza kukipokea? Ni nini unahitaji? Hitaji lako mpendwa, uko na hitaji gani? Ni hitaji gani hili mpendwa? Ni hitaji gani hili ambalo unaona hakika ukimtegemea Yesu? Ni nini hiki ambacho unaona wakati unamtegemea Yesu hata kufanyia? Ni nini hiki? Ni nini hiki ambapo unasema uache Yesu? Yaani mtu masaa haya amepanga amwache Yesu aende njia ingine. Hata huyo ambaye unamwendea kwa njia ingine ni wa Yesu. Huyo ambaye unamwendea ambapo unaacha njia ya Yesu ni wa Yesu. Ni nini hiki umepanga kufanya sasa ambacho si cha Yesu? Wapendwa, tufanye mambo ambayo yatamfurahisha Mungu, tufanye mambo ambayo ni itamfurahisha Yesu. Yesu alipofika ulimwengu, alifanya mambo ya ulimwengu ya ulimwengu na akatuelekeza wakati tunahitaji. Yesu alikuwa anaomba Mungu, Baba, na kikombe hiki uniondolee, Baba, na mikate ukaongeze, Baba. Yani alikuwa anamtanguliza na akatazama kwake.
Yesu akatuonyesha njia. Unategemea nini? Siku hizi tumependua maneno, siku hizi tumeanza kupendua maneno pole pole. Kuna vitu tumeanza kutegemea, kuna vitu tumeanza kutegemea, kuna watu tumeanza kuwategemea, tumeanza kutegemea vya ulimwengu. Tusianze kutegemea vya ulimwengu. Uko pale, wimbo imetuhimiza vizuri, tumtegemee Yesu, tumtegemee Yesu. Sijui uko na hitaji gani. Masaa haya nataka nikakusaidia kwa imani, nikakusaidia kwa imani. Huyu mpendo vile alienda kwa Yesu, alimsaidia mgonjwa wake kwa imani, mpaka Yesu akasema, sijaiona mwenye imani kama hii. Kupitia imani ambayo niko nayo masaa haya, jioni ya leo, usiku wa leo, mchana wa leo, asubuhi ya leo, nataka kwa imani yangu tu, kwa imani yangu ukaweze kupona. Kwa haijalishi mradi umepata ujumbe huu, kwa imani ambayo niko nayo, nataka Yesu akaseme, sijaiona mwenye imani kama hii. Kwa imani ambayo niko nayo, nataka nikufanyie ombi na ukaweza kupona kwa imani ambayo niko nayo. Papa, nasema ni asante Mungu, wewe ni muweza, Mungu mwenye mali, Mungu mwenye vyote. Tazama mtu huyu Papa amekufa moyo, maisha paka imerudi kuwa kana kwamba ni msaa. Anaposikia watumishi wako wakiomba, paka anaona ni msaa tu, yaani imekuwa kana kwamba ni mchezo wa kuigiza. Wakati tunaomba inaonekana kana kwamba ni mchezo wa kuigiza. Papa, kupitia imani yangu siku ya leo na kuomba Papa sasa, kwa imani ambayo niko nayo siku ya leo, ukafanye jambo jipya kwa maisha ya mtu huyu. Papa, kama umekuwa ukikosa kufanya jambo jipya, kwa imani ambayo nimejitwika siku ya leo, kwa imani ambayo niko nayo sasa, kwa imani ambayo Papa nilijitwika siku hiyo, kwa imani ambayo nilipata siku hiyo Papa, ukaniambia ya kwamba nitakaposimama Papa na imani na kuombea mtu huyu, utaweza kumubariki, utaweza kumuponya. Papa, watu wako wanaangamia kwa kukosa imani, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Papa, mbona uache watu wako? Kwa imani ambayo niko nayo Baba, sasa okoa watu hao. Watu wote ni wako Baba, haijalishi ni mganga ni mtu wako, haijalishi ni mchawi ni mtu wako, haijalishi ni mtu namna gani ni mtu wako Baba, haijalishi, watu wote ni wako. Okoa sasa tu Baba, okoa. Saidia ndugu huyu, saidia mama huyu ambaye ako na tatizo, ambaye ako na ugonjwa wa kumsumbua kila wakati, ambaye ako na kipawa. Tazama, kuna mtu ambaye ako na kipawa ya kufanya uganga. Naomba Mungu siku ya leo ukageuze kipawa ya uganga. Siku moja anaenda kwa mganga apate mganga anahubiri Injili. Siku moja tupate waganga wanahubiri Injili. Siku moja waganga waseme hatutaki uganga tena. Baba, siku ya leo ni siku ambayo mganga ameweza kupata neno, ameweza kupata wimbo na atakutegemea. Baba, siku ya leo asante kuokoa mtu huyu kwa imani ambayo niko nayo. Baba, ni asante kwa imani, asante kwa imani hii, imani nzuri, imani ya upendo. Baba, ukasema tusihukumu, nami sitaki kuhukumu. Ni wewe unajua nani mzuri. Baba, hata kama mimi sio mzuri unajua, lakini kwa imani ambayo niko nayo, naomba ukaweza kunitengeneza. Baba, usitazame sura yangu, usitazame mavazi yangu, usitazame Baba, usitazame Baba, tazama imani niliyo nayo, ukaokoe mtu wako, ukaokoe mtu wako sasa siku ya leo, ambaye amekuwa akishiriki dhambi kila wakati, ukamuokoe, umwondolee dhambi Baba. Uko na uwezo. Kwa imani ambayo ninaaminia kwako, utamwondolea dhambi. Usiruhusu mtu huyu akaangamie, ile hali ni mtu wako Baba. We si wa kuangamiza Baba, okoa watu wako, okoa watu wako, okoa wote ambao wana imani, watwike imani, ambao hawajui kuelekezwa, ukawaelekeza kwa njia inayostahili. Baba, wewe ni muweza.
Asante kwa uponyaji, asante kwa maisha mapya, asante kwa wale ambao wanafuatilia kipindi na wanapata uponyaji. Ni asante nami kunitumia kufanya kazi yako Mungu, si rahisi. Baba, ninapofanya kazi yako hii, ujidhihirishe Baba, isionekane ni mzaha ninafanya Baba. Ujidhihirishe Baba, mtu apone. Baba, jidhihirishe katika kitendo hiki, mtu akapone. Baba, jidhihirishe na kuomba kwa imani tu, mtu atapona. Wacha mtu akafika kwa kanisa lake akaseme alipona Baba. Wacha mtu akasifu akajue kwa siku ya leo nimeweza kuaminia Mungu sasa, ambaye alikuwa amekufa moyo Baba, ambaye alikuwa amehuzunika kwa matukio ya ulimwengu. Baba, mfanye akaweka mawazo yake kwako. Baba, tusipotelee kwa ulimwengu, tukageuze mawazo yetu kwako Baba. Baba, wewe ni muweza wetu, wewe ni muweza. Endelea kunisaidia Baba, endelea kunijaza na Roho wako Baba, nikalete ujumbe wako tu, nikaletee ushuhuda wako, mambo ambayo umenitendea Baba ni ushuhuda wa ukweli Baba. Watu wanatamani nao pia uwatendee, watendee ulivyonitendea, watetee ulivyonitetea Baba. Baba, wewe ni muweza kwa ulinzi wa maisha yangu, kwa ulinzi wa nyumba yangu, kwa ulinzi wa familia yangu, unatoka kwako Baba. Nijalie uweza Baba, nijalie ushindi Baba, nijalie ushindi, nijalie maarifa na hekima itokayo kwako. Nisifanye Baba kukashifu watu wako, nisijipate nakashifu watu wako, nisifanye hukumu ambayo hujanipea Baba. Hukunituma na hukumu Baba, hukunituma na neno la hukumu, ulinituma na neno la uponyaji. Umenipea neno la uponyaji, umenipea neno la imani, umenipea neno la kuhimiza watu wako, umenipea neno la kusaidia watu wako kwa imani, umenipea neno la kurudisha watu wako kwa reli. Baba, niendelee kunijalia tu uwezo, endelee kujalia uwezo, bila kusahau watumishi wako Baba. Hawa watumishi wako wanafanya kazi Baba ambayo si rahisi. Mtumishi yeyote ambaye anasimama kinyume na mapenzi yako kupiga vita mtumishi mwenzake Baba, hiyo roho naikataa kwa uwezo wako, kwa imani ambayo niko nayo. Roho ya watumishi kupigana vita, roho ambayo inaingia watumishi wako, wachungaji waanze kupigana vita Baba, naikemea, masaa naikemea ikapate kushindwa. Wachungaji wapendane, wanaoelekeza kondoo zako, wanaoelekeza kondoo zako Baba, ingia ndani ya mioyo yao, wakahubiri upendo, wakapendane, wakapendane. Watumishi wako wasipigane, watumishi wako wasichimbane, watumishi wako wasimalizane, watumishi wako wasiwekeane mitego, watumishi wako wasiwekeane mitego. Wanafanya kazi yako Baba, wasiwekeane mitego, watumishi wako wasimalizane, watumishi wako Baba, okoa watumishi wako. Tazama ibilisi ambaye anaingilia watumishi wako Baba, ibilisi ambaye anaingilia watumishi wako Baba. Baba, roho ambayo inaingilia watumishi wako, mpaka mtumishi wako anaamua kupiga vita mwenzake Baba. Hii roho ya namna gani Baba? Kwa imani ambayo niko nayo, kuanzia leo hakuna mtumishi, hakuna mchungaji atasimama kupiga vita mwenzake. Hakuna nabii atapiga vita mwenzake. Watu wakikuja kwa mtandao, roho mbaya inawaingia, wanapiga vita watu wako, wanaanza kupigana vita Baba. Ondoa hii roho, ondoa hii roho mbaya Baba, wewe ni muweza Baba, jalia watu wako roho ya kupendana, tukaweza kusaidiana, tukaweza kuleta watu kwako. Ukaambia watumishi, ukaambia wanafunzi wako wakachunge kondoo zako. Ukasema mara ya kwanza, ukasema mara ya pili, ukasema mara ya tatu, ukawatokelezea walipoacha kazi yako Baba, ukatokelezea tena, ukawaambia na kusii, ukawaambia na wasii, mkachunge kondoo zangu. Nani atakayechunga kondoo ikiwa wachungaji wataanza kupigana vita? Ikiwa Watumishi wako wataanza kupigana vita, ni nani atakayechunga kondoo Baba? Baba, naomba tu, naomba nikielekeza maombi kwako, naomba nikielekeza ufahamu kutokao kwako Baba, ukanituma na neno, na hili neno Baba, wacha likawe la uponyaji, likafanya operation kuokoa watumishi wako Baba. Wewe ni muweza. Asante kusikia na kujibu, asante kusikia na kujibu Baba. Endelea kunitumia kama chombo tu, nisijivune Baba. Ondoa majivuno kwa moyo wangu, ondoa majivuno katika maisha yangu Baba, nikanyenyekee Baba, nikaonekane kama mtumishi wako Baba, nikawe chombo kema, nisiwe chombo ambacho ni cha kufuruka watu wako Baba. Baba, kwa yeyote ambaye amesikia ujumbe huu, niko na imani ya kwamba imani ambayo nimeomba siku ya leo, atakuwa anabadilisha mbinu, atakuwa anabadilisha mahubiri, atakuwa anabadilisha mtindo. Baba, saidia watu wako, ukawajaze na Roho wako, wakaweze kuokoa. Baba, yote anayepika vita watumishi wako, usiruhusu mtumishi wako. Kwa imani ninayoomba sasa, usiruhusu mtumishi wako akapigwa vita tena. Nakemea hiyo roho katika jina la Yesu, ikapate kushinda. Baba, wewe ni muweza, wewe ni muweza. Okoa Baba, okoa. Asante Baba kunisikiza, asante kuchukua muda wako kunisikiza Baba. Niko na kwamba umenisikiza uliponitenga Baba, ukasema nitasema na utasikia. Siku ile niliposema Baba, nikakukashifu, ukanisikiza Baba. Sasa sikukashifu tena. Ninaomba neema itokayo kwako ikashukie watumishi wako, nikasikia watumishi wako wamependana, nikasikia watumishi wako wanahubiri Injili ya upendo, ya urejeo. Baba, tusaidie, tusaidie katika safari hii, tusaidie kama wajumbe wako, tusaidie tupendane kwa ulimwengu, tusaidie Baba. Asante Mungu kwa neno, asante kwa kipindi Baba. Ninajua bado yako mengi, unaponitia neno Baba, nilete vile umeniamrisha liche vile utanituma nalo Baba. Wewe ni muweza wangu Baba, asante, asante kunitumia. Tumia pia watumishi wengine, tumia pia huyu mchungaji, tumia huyu mchungaji Mungu, kwa imani ambayo niko nayo, tumia huyu mchungaji akaponye watu, akaponye magonjwa kwa jina la Yesu, akatoe pepo kwa jina la Yesu, watu wakombolewe. Tumia huyu mchungaji, mcheze na roho wako Baba, wacheze na watumishi wako, wakaponye watu, wakaponye magonjwa, wakalete watu Baba. Wewe ni muweza. Ulipompea kipawa, ukampea kibali Baba, mtetee, tetee tu watumishi wako Baba. Wanakesha, wanakosa kula, yaani wanahangaika, wanatembea Baba. Baba, wakumbuke, kumbuka watumishi wako Baba. Ni asante unapowakumbuka Baba, pia nami unikumbuke kama mwanao Baba, unikumbuke kama kiumbe dhaifu Baba, unikumbuke. Asante kwa kila hitaji, asante kwa imani mpya, asante kwa atakayesikiza ujumbe huu ukawa imani mpya, ujumbe huu ukawa ujumbe mpya kwa ulimwengu. Baba, ni asante, asante kwa kujibu aliye mgonjwa, umeanza operation ya kumponya. Asante Baba, asante ni kwako Yesu, nimeomba na kuamini, amen. Tuzidi kumtegemea Mungu, tuzidi kumtegemea Mungu. Usichoke kumtegemea Mungu. Sitachoka kumtegemea Mungu. Usiangalie watasema nini, usiangalie, usiogope watasema nini. Yesu hakusikiza wanasema nini, alitazama mbele. Hata walipotaka kumtupa kwa shimo, alitazama mbele, ndipo akashinda. Kama angeangalia nyuma, mtumishi, usiangalie nyuma, tazama mbele. Mungu yuko na. Huwezi fanya kazi ya Mungu, eh? Huwezi fanya kazi ya Mungu na Mungu akuache uumie. Mungu hatakuache ukulwe na fisi. Fisi hawatakukula mtumishi. Chapa injili, songa mbele na injili ya Mungu.
Injili si yako, injili si yangu, haijalishi. Usisikize maneno ya watu, chapa injili ya Mungu. Furahisha Mungu, sema neno la Mungu, furahisha Mungu, tegemea Mungu na Mungu atakuwa anakubariki. Hadi kwa kipindi kingine, uniita Mwana wa Enock. Endelea kusimama na kipindi, endelea kusapoti kipindi hiki, endelea kupeana support mpendo, kwa kutazama tu, kwa kushare na wenzako, kwa kuandika maoni, toa comments, toa maoni, share na wenzako. Mungu atakubariki. Ujumbe ufikie watu wengi, share na wachungaji wengine, tazama nao wapate ujumbe wa upendo, ujumbe wa urejesho, ujumbe wa kumtegemea Mwokozi. Nani huyu atakuja na ujumbe kama huu tena? Natamani nione mwingine amekuja na huu ujumbe wa kutuhimiza tumtegemee Mwokozi. Nani huyu atakayekuja na ujumbe tena kama huu? Ni nani huyu ako tayari kuja na ujumbe kama huu? Ni nani? Na Mungu akuelekeze na Mungu akusaidie kwa kila hatua unayofanya. Baba akutangulie. Baba tangulia mtu huyu. Baba tangulia mpendwa huyu ambaye alikuwa ameanza kufanya kazi yako na akashikwa na wasiwasi. Watu wakamshutua, watu wakamtishia na akaanza kuacha kazi yako pole pole. Baba mtangulie. Nimekuombea kwa Baba, amekutangulia. Usiogope, jitie nguvu, simama, tegemea Mwokozi. Hadi wakati mwingine uniite tu Omwana wa Enock, na Mungu akubariki.